Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni rafiki yako hapa mtumishi wa Mungu Urio. Nimekuja kukueleza tena jioni ya leo. Umerithi nini? Ni kitu gani ambacho umerithi? Ama utarithisha nini? Ama unarithisha nini? Sikia nikwambie, Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu anapoanza na wewe, anaingia moja kwa moja kwenye uzao wako. Anaanza na wewe, anafuata uzao wako mpaka mwisho. Utaona Biblia inatueleza wazi kabisa. Ukisoma Biblia kitabu kile cha Mwanzo, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 26, utasoma ule mstari wa 3, utasoma mstari wa 24, utasoma mstari wa 28, utaona Biblia inavyosema. Kwanza unaona kabla kabisa Mungu anamtokea Ibrahimu, anamwambia shika maagizo haya, kwa maana mimi nitafanya agano kati yangu mimi na wewe na baada yako na vizazi vyako vyote. Kwa hiyo Ibrahimu akajitahidi sana kufuata maagizo, hakumwacha Mungu, kwa sababu alijua Mungu huyo ambaye yuko naye ameanza na yeye. Tunaona Mungu ameanza na Ibrahimu, na Ibrahimu amekubali kulipa gharama ili uzao wake uje kubarikiwa baadaye, kitu ambacho baba yake mzee Tera alishindwa. Unaona mzee Tera walikuwa wanaabudu miungu mingine, lakini Ibrahimu akalipa gharama, alafu baadaye unaona Mungu huyo anakuja kumtokea Isaka. Utaona ile sura ya 26 mstari ule wa 3, anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Isaka, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu. Anamwambia nitazidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Unaona hata kuzaliwa, hata kubarikiwa uzao wa Isaka, Mungu anamwambia nitazidisha uzao wako, ule mstari wa 24, kwa ajili ya Ibrahimu baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utaona pia tena ile 28. Unaona ile 28 Biblia inamwambia tena Yakobo, Mungu anamtokea Yakobo anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa, nchi hii uilalayo nitakupa. Unaona Mungu anamtokea Yakobo. Alianza na Ibrahimu, akamfuata Isaka, Isaka hakumwacha. Sasa wewe unarithisha nini? Ni matendo gani? Ni tabia gani? Nilikuambia kipindi kilichopita, somo lililopita, kwamba ile waraka wa kwanza wa Petro, ile sura ya kwanza na ule mstari wa 18, kwamba nanyi mjue kwamba mlikombolewa kutoka kwenye mienendo isiyofaa ambayo mmeipokea kwa baba zenu. Nikakuonyesha waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo kwa habari ya imani aliyokuwa nayo Timotheo. Paulo anamwambia imani hii ambayo sio ya unafiki alikuwa nayo bibi yako Loisi na mamako Eunike. Hii imani nimeikuta, bila shaka pia nawe unayo. Unaona haya mambo, hata imani ni ya kurithi, matendo mema ni ya kurithi, tabia njema ni za kurithi. Mungu ni Mungu wa kurithi. Sasa nataka nikwambie, unaweza ukawa umenisikia alafu unajisikia vibaya, mimi labda wazazi wangu walionitangulia, babu zangu hawakuwa wacha Mungu, hawakuwa na Mungu, walikuwa wanaabudu mizimu, walikuwa ni wachawi, walikuwa ni waganga. Haina shida, unaweza ukaanza wewe. Hata mzee Tera alikuwa anaabudu miungu mingine, lakini Abraham akaanza na Mungu, akakubali kulipa gharama. Lakini pia unamuona Daudi, ukisoma hiyo Wafalme wa Kwanza ile sura ya 9, unaona huyo Mungu anamtokea Suleimani. Anamwambia Suleimani, sikiliza. Anaanza kumuomba, anampa maelekezo. Anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Daudi. Kama ukienda katika njia zangu, ukifuata amri zangu, kama alivyokwenda Daudi baba yako, ndipo nitakapokifanya imara kiti chako cha ufalme kama nilivyomwahidia baba yako Daudi. Tunaona baraka za Suleimani, utajiri wa Suleimani ni kwa sababu ya Daudi baba yake. Na unaona mzee Yese hakuwa na huyo Mungu. Unaona Mungu anamtokea Samueli, anamwambia nenda katika nyumba ya Yese, kwa maana nimejipatia mfalme kule. Unamwona Daudi anaanza mwenyewe na Mungu. Lakini Daudi alivyokwenda na Mungu, baadaye Suleimani, Mungu anamwambia Baba yako Daudi alienda na mimi vizuri, alishika maagizo yangu. Kama ukifanya hivyo kama Daudi baba yako, nitakifanya kiti chako kuwa imara, kwa sababu nilishamwahidia baba yako Daudi. Sasa cha kushangaza, ukisoma ile Wafalme wa Kwanza sura ya 11, unamwona Sulemani anakengeuka, moyo wake unageuka, unamwacha Mungu. Sasa Mungu anamwambia, kwa kuwa umeyafanya haya wala hukuyashika niliyokuagiza. Sasa unaona Mungu anamwambia Sulemani, nitakirarua kiti cha ufalme. Unajua zamani wafalme walikuwa wanamiliki makabila 12 ya Daudi, makabila 12 ya Israeli. Mungu anaambia Sulemani, ninauondoa ufalme kwako, lakini sintayafanya haya kwa wakati wako kwa sababu ya Daudi baba yako. Nitaondoa, lakini kuna kabila moja nitaacha sehemu moja ya ufalme kwa ajili ya Daudi baba yako. Sulemani alishindwa. Kwa hiyo hakuna mtoto wa Sulemani aliyerithi. Mfanyakazi wa Sulemani ndiye aliendelea kuwa mfalme kwenye kabila moja. Huu ufalme mwingine wote ukaenda kwa mfanyakazi. Sasa nataka nikwambie, unarithisha nini uzao wako? Unafanya nini kwa ajili ya... Jana niliongea na siku nyingine huwa naongea mara zote kwamba unapoanza kuwa mtu mzima, unapoanza kuwa na mawazo ya kuwa na familia, unapoanza kuwa na mawazo ya kuwa na watoto, kuna mambo lazima uyaache, kuna tabia lazima uziache, kuna mienendo lazima uiache, kuna matendo lazima uyaache, kuna vitu lazima uanze kuviacha, hata kama unavipenda, hata kama ulikuwa unavifanya ulivyokuwa kijana, hata kama ulikuwa unafanya ulivyokuwa binti, kuna mambo lazima uyaache. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kulinda uzao wako. Unapaswa kumtafuta Mungu, unapaswa kuyaishi matendo mema kuanzia pale unapoanza familia, kwa sababu ukifanya mchezo, watoto wako, uzao wako wote, vizazi vyako vyote utavipiga kiberiti, vyote vitakuwa mkaa. Narudia tena, kama ulikuwa na tabia za umalaya, tabia za uhuni, tabia za uchawi, tabia za uganga, kuna matakataka mengi unapofikiria kuanza familia lazima uyaache. Narudia tena, chochote utakachokifanya unapokuwa baba wa familia ama mama wa familia, automatic, moja kwa moja umekwisha kukiingiza kwenye uzao wako. Narudia tena, mbegu yoyote unayoipanda katika siku za maisha yako, pale tu unapoanza kuwa na familia, tayari umeshaingiza kitu kwenye uzao wako, umesharithisha. Huo ni urithi umeuingiza. Ukimwaga damu ya mtu, narudia tena, ukimwaga damu ya mtu, ukichukua mali ya mtu isivyo halali, ukimwonea mjane, ukidhulumu mali ya yatima, unapotoa hukumu mahali ambako hapastahili, ndiyo unaweza kuyafanya hayo mambo kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ya njaa, lakini bila kujua kwamba unaangamiza uzao wako wote. Narudia tena, unapoanza kuwaza kuwa na maisha kwamba ulikuwa peke yako, na we binti unayenisikia, unapofanya maombi kwamba Mungu akupe mume, na ewe kijana unapofanya maombi Mungu akupe mke, unapoanza kutafuta, niliongea kipindi kilichopita, usiparamie tu, hata kama ana mali, hata kama umempenda, hata kama ni nini, ni lazima uanze kufanya upelelezi, lazima uanze kuchunguza, lazima utume watu, hiyo familia ikoje? Hiyo familia ina asili gani? Baba wa hiyo familia, mama wa hiyo familia, wakwe wa hiyo familia ni watu wa aina gani? Hiyo nyumba inafaa kuingilika? Haya mambo ya kukutana na watu tu barabarani na kuparamia, utakuja kuzaa vitu visivyofaa. Narudia tena, unapaswa kuchunguza sana. Narudia tena, wakati mwingine unapotaka kuanza familia, kuna vigezo vyako lazima uviache. Kuna vigezo vingi uko navyo lazima uviache, kwa sababu kuna mtu ambaye unafikiri kwamba ana vigezo vyote unavyovitaka, lakini kumbe hafai kuishi na wewe, hafai kuwa mke, hafai kuwa mume. Narudia tena, kuna vigezo vingi unavifanya, hivyo vigezo havina maana yeyote.
O, awe na hiki, awe na hiki, awe na hiki, awe na hiki. Anaweza akawa na vigezo vyote. Kama ni elimu anayo, kama ni mzuri anayo, kama ni mali anayo, anaweza kulea kila kitu. Lakini hivyo vigezo unavyoviweka wewe, rangi, mrefu, mfupi, ana sura nzuri, hivyo vigezo unavyoviweka vyote, utakuja kugundua unapochunguza kwao. Narudia tena, utakapoenda kuchunguza kwao, uangalie baba yake, mama yake, ndugu zake, baba zake wadogo, huo ukoo, hiyo familia, utakuja kugundua hivyo vigezo ulivyonavyo havifai hata kidogo. Vitakuingiza mahali pabaya mno. Tuna miaka mingi tukiwa tunamtumikia Mungu, tuna ushuhuda wa haya mambo. Ni watu wengi tumewasaidia, ni watu wengi tumewashauri. Kwa hiyo unapofikiria kuanza familia, usifikirie kwamba huyu kaka atakuwa ni mzuri, kwa hiyo nitazaa watoto wazuri. Hawa watoto utawapata? Si mpaka uzae watoto wao sasa, utawapata hao watoto? Huyu binti, huyu mama atakuwa ni mzuri, kwa hiyo nitazaa watoto wazuri. Hakunaga mtu mbaya. Hakunaga mtu mbaya. Maisha sio sura. Unarithisha nini? Ni kitu gani kiko nyuma ya huyo mtu? Huyo kijana anayekuchumbia ambaye unamuona ana sifa zote, nyuma yake kuna nini? Huyo binti uliyempenda, kabla ya kumgharamikia, kabla ya kufanya maamuzi ya kuishi naye, chunguza huko nyuma kuna nini kwanza, wana tabia gani? Dada zake wakoje? Mama zake wadogo, mashangazi wake wakoje? Kwao wanazaliwa watoto wa aina gani? Utakuwa umenielewa. Kwao kunazaliwa viumbe wa aina gani? Wanaishi maisha ya aina gani? Kaka zake wakoje? Wanafanya mambo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nilikuambia Mungu alikuwa anaonya sana masuala ya kuparamia paramia. Na mimi nimekuja kukuambia umerithi nini ama unarithisha nini. Sasa inaweza ikawa kwenu kote kuna matatizo, unaweza ukaanza wewe. Anza kutafuta uso wa Bwana, anza kuishi maisha ya haki, anza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ili kupitia wewe sasa uzao wako uanze kubarikiwa. Tunamuona Daudi anaanza mwenyewe, tunamuona Ibrahimu anaanza mwenyewe, tunaona watumishi wa Mungu mbalimbali wanaanza kumtafuta Mungu wao wenyewe kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya uzao wao. Inaweza kuwa kwenu kuna magonjwa, kuna matatizo mengi ya kurithi. Unapoanza na Mungu wewe, usisahau kitabu cha Petro kwamba iko damu ya mwanakondoo ambayo inafanya ukombozi wa kukuondoa na kukuepusha na mienendo ambayo mnaipokea kutoka kwa baba zenu. Kwa hiyo maandiko yananiambia wazi kwamba kuna mienendo, kuna tabia ambayo automatic lazima unaipokea. Unaona familia ya mtu ilikuwa ni mwizi, familia ya mtu ilikuwa ina mauaji, huyo mtu alikuwa ni kiongozi, maana alikuwa anaua watu. Na wewe kwa sababu unaona alikuwa kiongozi unakwenda kuingia kwenye hiyo familia. Hizo damu za watu, utakuja kuzaa vitu vya ajabu, unazaa viumbe vya ajabu. Epuka familia ya mtu iliyomwaga damu, achana nayo. Hata kama ni familia ya kitajiri, lakini kama inamwaga damu za watu isiyo na hatia, kama inadhulumu mali za watu, achana na hiyo familia, haifai hata kidogo, usisogelee hapo kabisa. Ni heri ukaenda ukaolewa ama ukaoa mtu anayesukuma maji, mtu anayefanya vibarua, mtu anayesafisha barabara mara elfu, lakini ana mikono iliyo safi, wazazi wake wanaishi mikono iliyo safi. Usiangalie tu mafanikio ya hapo mwanzoni, angalia pia vizazi na vizazi na vizazi. Damu za watu zimemwagwa, watu wanaishi familia za mauaji, na unakwenda kujiingiza kule kule. Familia za wachawi, na unakwenda kuingia mule mule, unajiingiza kwenye matatizo makubwa sana. Nimekuombea jioni ya leo, maneno haya yakabadilishe ufahamu wako kabisa, na neema ya Kristo ikusaidie, na damu ya mwana kondoo ikufanyie ukombozi, utoke katika mienendo isiyofaa ambayo imekaa kwenye vizazi na vizazi na vizazi vya kwenu. Mungu wangu ninayemtumikia akubariki sana. Amen. Nitaendelea tena na umerithi nini ama unarithisha nini kwenye vizazi vyako. Mungu wangu akubariki sana. I love you.